Ukigundua kuna mambo hayaendi katika maisha yako, au ukigundua kuna vitu haviendi sawa katika mustakabali wa maisha yako, kama unaweza ukakumbuka au kama unaweza ukapiga picha ya nyuma, au kama unaweza ukatafakari ni maneno gani ambayo ushawahi kujitamkia, au unaweza ukaelewa ni maneno gani ambayo watu walishawahi kutamka juu yako, unatakiwa kuchukua uamuzi wa haraka sana kwa ajili ya hayo maneno uliozungumziwa. Yawezekana kuna maneno ambayo yalizungumzwa na ndugu zako ama jamaa zako, na mengine yaliweza kuzungumzwa pengine na watu wako wa karibu, na mengine uliyazungumza wewe mwenyewe kwa kinywa chako pasipo kujua kwamba hayo maneno yatakuwa ni kitanzi kwa ajili ya maendeleo na maisha yako. Rejea mbele za Mungu, muombe Mungu kufuta yale maneno mabaya ambayo wewe mwenyewe ushawahi kutamka, kufuta yale maneno ambayo watu walishawahi kutamka juu yako, kufuta maneno yote ambayo either uliyawatamkia watoto wako ama ulitamka kwa ajili ya watu wengine. Siku zote maneno yanaumba na maneno ni sawa na kitanzi, huwa yanafunga. Ukitamka neno la kufunga linafunga kweli, ukitamka neno la baraka linabariki kweli. Kuna watu ni wepesi wa kusema siwezi. Kuna watu wepesi wa kusema mimi nimeshindwa. Kuna watu wepesi wa kutamka maneno ambayo ni ya kukatisha tamaa, ya kujifanya washindwe kuendelea. Nataka nikwambie tu, ukiweza kujitamkia maneno ya kushindwa kuendelea na hayo maneno yakajenga msingi, yakajijenga na yakajiwekea msingi, ni kwamba yale maneno yataenda sawa sana ulivyotamka. Ukikumbuka kama kuna maneno ulinena kwa ajili ya watoto wako, ulinena kwa ajili yako mwenyewe, ulinena kwa ajili ya maisha yako, ulinena aidha kwa ajili ya ndugu ama rafiki yako ama mtoto wako yeyote, nenda mbele za Mungu. Omba rehema kwa ajili ya kinywa chako katika yale maneno uliyoyanena. Tunza sana maneno ya kinywa chako. Tunza sana maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Mara nyingi sana binadamu tuna uwezo wa kuongea, lakini huwa tunasahau yale tuliyoyaongea. Ndio maana mtu anaweza kaongea kitu hapa, lakini baada ya muda akayasahau yale aliyoyaongea, akayabisha. Lakini yule anayeambiwa maneno hayo huwa hasahau daima. Cha kukusaidia, weka akiba katika maneno yako. Sio kila neno unastahili kuliongea kwa kila mtu. Yapo maneno ambayo utahitaji kuyaongea na mtu, yapo maneno ambayo unatakiwa kuyaweka akiba unapoongea na watu. Sio kila mtu anapaswa kuambiwa siri zako. Sio kila mtu anastahili kuambiwa siri zako. Maneno mengine subiri wakati ufike. Itakuwa ni vema zaidi ukaongea katika wakati ulio sahihi na yakaeleweka. Kumbuka, maneno sahihi kwa mtu sio sahihi huwa hayana faida, lakini maneno sahihi ukimwambia mtu sahihi yatakuletea matokeo. Tunza siri zako, tunza maneno yako, tunza kinywa chako kwa ajili ya ulinzi wa maisha yako. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu afute maneno yote mabaya ambayo ulishawahi kujitamkia, afute maneno mabaya ambayo watu walishawahi kukutamkia, afute maneno ambayo vizazi vilivyopita viliyatamka kwa ajili ya vizazi vijavyo mpaka kwenye kizazi ambacho umefikia wewe. Halafu anza kutamka baraka kwa ajili yako, anza kutamka ushindi kwa ajili yako, anza kutamka maneno ya ushindi. Utaona Mungu anakupigania na milango yako inafunguka. Maana wakati mwingine tunajifunga kwa vinywa vyetu na tunajifunga kwa maneno yetu wenyewe na tunajitega kwa maneno yetu wenyewe, kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba umetegwa kwa maneno yako mwenyewe. Mwambie Mungu akufutie hayo maneno, akuondolee nayo maneno mabaya ambayo yashawahi kunenwa kwa ajili yako. Utakuta mambo yako yanaenda vizuri. Tukutane wakati mwingine na Mungu akubariki. Amen, amen. Goodbye.